Ndugu zangu, awali ya yote naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameendelea kutupa afya na uzima, na asubuhi ya leo ikampendeza yeye sisi tuwepo hapa kwenye ardhi ya mkoa wa Manyara tukifanya jambo hili kubwa ambalo kimsingi vitabu ni maagano kati ya Mwenyezi Mungu na wanadamu. Tumekuwa tukipata elimu ambayo inaitwa elimu ya dunia kupitia serikalini, lakini hata kwenye kiimani kwa kupitia vitabu. Naomba niwafikishie salamu maalum kutoka kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafahamu kwamba leo niko hapa katika ufunguzi huu wa Warsha ya mkutano huu mkubwa ambao ni mkutano wa Chama cha Wakutubi Tanzania. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anawasalimia sana. Na moja kati ya vitu ambavyo amenisisitiza asubuhi kama ambacho umeongea, ameniuliza Mheshimiwa Rais, hivi mna maktaba za kutosha au mnakaribisha tu wakutubi? Nikamwambia mama, ngoja kwanza waje wakutubi. Alafu sasa baada ya kuja wakutubi tutaangalia maeneo ya kuongeza nguvu. Tunazo maktaba lakini si nyingi, na kwa kuwa pia asubuhi nimepata maelekezo na ambacho umeongea hapa, naomba nikwambie kwamba sio maombi, ni maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na kuahidi mimi pamoja na mkoa wangu chini ya mkuu wa wilaya ambaye yuko hapa, mkuu wa wilaya, tutafute eneo ili tuweze kutengeza maktaba ya taifa iwe hapa. Watoto wetu, vizazi vyetu, lakini hata watu wazima kama ambavyo tunaambiwa kwamba elimu haishi, tuwe tunakwenda kuongeza ujuzi pale kwenye maktaba. Kwa hiyo naomba nikwambie hilo tutalifanyia kazi ndani ya muda mfupi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ana wilaya kubwa hapa na ana maeneo mengi, atatupatia eneo moja, tutaanza kuweka nguvu za ujenzi wa kwetu wenyewe wakati tunasubiri kupata support kutoka serikalini. Kwa hiyo naomba niwaahidi kwamba tutajenga maktaba ya taifa mkoa wa Manyara.